Wizara ya Kilimo ilitangaza bei mpya za mbolea baada ya wakulima kulalama kuhusu bei za juu za mbolea. Serikali imewekeza shilingi bilioni 3.5 ili kuwapa afueni wakulima wanaohitaji mbolea ya bei nafuu msimu wa upanzi. Rais William Ruto aliagiza wizara husika kutoa mifuko milioni 1.4 ya mbolea kwa bei ya shilingi 3,500 kila mfuko wa kilo 50 kutoka shilingi 6,500 mfuko sawa na huo hapo awali. Bei mpya ya mbolea ilianza kutekelezwa Septemba 19 na kuanza kusambazwa katika maeneo yaliyokuwa yakipokea mvua chache. Hatari kwenye kilimo ilidhihirika wazi baada ya mkurupuko wa maradhi ya korona na wakati huu wa vita kati ya Ukraine na Russia ambayo imepunguza idadi ya vyakula na mbolea. Kabla ya hatua ya kuagiza mbolea ya bei nafuu, kilimo kilitatizika huku wakulima wenye mashamba makubwa na wale wanaomiliki mashamba madogo wakiathirika na bei ya juu ya mbolea. Mbolea ya bei nafuu itamgharimu mkulima shilingi 3,500 kila mfuko wa kilo 50. Huko Uasin Gishu, naibu gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Engineer Jihn Barorot amesema serikali ya kaunti hiyo itawasambazia wakulima wa kaunti hiyo mbolea moja kwa moja ili kuwanusuru kutokana na madhara ya mabroka wenye tamaa. Barorot pia amewataka vijana kujihusisha na kilimo.
Provide fertilizer in the next season. And this is a conversation that we will be having now in the next couple of weeks to see how best to manage the subsidized fertilizer so that we'll be dealing with the farmer directly. And in the process, cut out any of the brokers in between.